Kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na mume halisi wa Catherine wa Dunia. Watu wengi wamekuwa wakitaja wanaume tofauti tofauti na wanaume hao basi kiuhalisia sio wanaume halisi wa Cathy wa Dunia. Yuko mwanaume ambaye alishawahi kumtolea mahali na kumuoa kabisa Cathy na kuweza kupata naye mtoto mmoja. Na mwanaume huyo mimi leo hii ninakwenda kukuwekea wazi hapa hivi ili kusudi basi na wewe ukawe ni mmoja kati ya watu ambao hautochanganyikiwa tena pale ambapo utakutana na posti za uongo zikikwambia eti kwamba huyu ndiye mume halisi wa Cathy. Sasa kabla sijakuwekea picha ya mume halisi wa Cathy ambaye ameweza kuzaa naye mtoto, basi naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii upande wako wa kulia. Tukirejea kwenye mazungumzo ya Catherine, Cathy ameshawahi kutuambia kwamba hapo mwanzo yeye ameshawahi kuolewa na baada ya kuolewa aliweza kutolewa mahali nyingi sana. Kama tunavyofahamu, Catherine ni Msukuma na ni mwanamke fulani hivi ambaye amejaliwa kuwa na rangi nyeupe mashallah, na watu wengi ambao wanakuwa na rangi nyeupe hasa kwa upande wa wanawake kwa kabila la Wasukuma, basi ni wanawake ambao huwa wanatolewa mahali nyingi sana ikiwepo ng'ombe pamoja na fedha. Lakini Cathy anatuambia kipindi yeye alipokuwa anaolewa basi kilikuwa ni kipindi ambacho ndugu zake walikuwa hawahitaji ng'ombe tena, kwani nyumbani kwao wamejaliwa kuwa na utajiri mwingi sana wa ng'ombe. Kwa hiyo wakamwambia shemeji mtu bwana aweze kuleta pesa, yani ile gharama ya ng'ombe ambayo ilibidi alete pale nyumbani basi ikabadilishwa kwa pesa, na shemeji mtu inavyosemekana ni kwamba alipeleka pesa nyingi sana. Catherine akaingia katika ndoa, ijapokuwa kipindi hicho alikuwa na umri mdogo sana, lakini alijaliwa kupata mtoto wa kike ambaye mpaka sasa mtoto huyo ana umri wa miaka 3. Lakini kwa sababu ambazo Cathy hakuweza kutoweka wazi, mpaka sasa anatuambia ameweza kutengana na mume wake. Na binti yao ambaye wameweza kumpata kwa pamoja basi yupo ukweni, yaani huko kwa upande wa mume wake. Cathy mpaka sasa anatuambia yupo kwenye uhusiano jingine. Sasa hatufahamu ni kwamba hilo uhusiano alilonalo Cathy mpaka sasa ina maana atakwenda kuolewa kwa mara ya pili, ijapokuwa kwa huyu mume wa mara ya kwanza Catherine anatuambia hawajaweza kupeana talaka. Kwa hiyo mume huyo ana uwezo wa kumfanya chochote kile Cathy kwa sababu bado ni mke halali wa ndoa yao. Basi Cathy anatuambia mpaka sasa yupo kwenye mahusiano mengine na anafurahia sana mahusiano hayo. Hajaweza kutuweka wazi kiundani kwamba vipi kuhusiana na mtoto wake atakuwaje na ataweza kulelewa katika malezi gani na itakuwaje kuhusiana na baba wa mtoto wake, hatujui ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya yeye Catherine na huyo mwenza wake waweze kutengana. Sasa ninakwenda kukuwekea picha ya mwanaume ambaye ameweza kuzaa na Catherine. Mwanaume huyu kwa jina lake halisi, kwa jinsi nilivyofuatilia, basi anaonekana anaitwa Brian. Ni mwanaume smart sana kama ambavyo mnamuona hapo kwenye picha, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye ana pesa zake, ijapokuwa umri wake ni kama kidogo haulingani na Cathy, lakini ndio hivyo, yani ndio mwanaume ambaye alifanikiwa kumuoa Cathy, lakini pia kuweza kupata naye binti mmoja ambaye ana umri wa miaka 3. Sijui ni kitu gani ambacho kiliweza kuingilia katikati ya ndoa yao na kuwafanya wawili hao kuweza kutengana. Jibu hilo bado siko nalo kwa sasa, lakini kama nitakuja kufanikiwa kufahamu ni sababu gani ambayo imewapelekea Catherine pamoja na mume wake kuweza kutengana, basi nitakuja kukuletea hapa hivi ili kusudi niweze kukukamilisha hii story ambayo nimeweza kukuandalia. Lakini pia ninaendelea kufanya utafiti wangu kuhakikisha kwamba ninampata huyo mpenzi ambaye anadate na Cathy kwa sasa hivi. Kama tunavyofahamu, Cathy ni msanii wetu, tunampenda sana, tunamkubali sana, ni mtu ambaye anatufunza mambo mengi sana katika tamthilia ya Dunia kutokana na uhusika ambao yuko nao. Basi Catherine amejizulia umaarufu mkubwa sana na kuwa na mashabiki wengi ambao wanatamani kumfahamu Cathy kiundani. Je, kile kitu ambacho anakiigiza kwenye tamthilia ya Dunia basi kinalingana na maisha yake ya kawaida au ni kwamba tu anajaribu kuwasilisha kile kitu ambacho imetakiwa wacheze na yeye hakihusiani? Basi kuhusiana na mambo mengi sana kuhusu Cathy utayapata hapa hapa katika chaneli hii ya Bongo Vibe. Chaneli hii ni maarufu zaidi kwa ajili ya kupata taarifa nyingi kuhusiana na wasanii ambao wanahusika zaidi kwenye tamthilia ya Dunia, lakini pia pamoja na wasanii ambao wanajihusisha na Bongo Movie kwa ujumla. Endelea kuwa pamoja na sisi na endelea kutembelea chaneli yetu kila mara ili kusudi kujiweza kujipatia taarifa kama hizi exclusive kabisa. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Bongo Vibe. Usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe itakuja alama ya kengele, naomba uibonyeze alama hiyo, utakuwa umewasha notification kila ambapo tutakuwa tuna upload video mpya, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata na utaenjoy sana. Lakini pia usisahau kucomment, kulike Pamoja na kushare. Share kwa marafiki zako na wao waweze kujipatia kile kitu ambacho wewe utakuwa umekifahamu hapa hivi kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Movie. Endelea kuwa pamoja na sisi, tunakuthamini sana na tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.